Nimepata taarifa mimi kwamba kuna watu wanachokoza wanyama. Mtu anajeruhi tembo. Tembo ukishamjeruhi tayari anakuwa ana hasira, lazima asumbue hicho kijiji kwa sababu ana maumivu. Nimepata taarifa kuna baadhi ya tembo wanakutwa wakiwa na madonda, hata wakimkamata wanamuona tayari tembo anavuja usaha. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji mko hapa, hii ni kazi yenu kwenda kusemea wananchi wasijeruhi wanyama. Hii elimu hii inayotolewa, wenye viti wa vijiji muisimamie hii elimu iweze kufikia wananchi inavyotakiwa. Maeneo ambayo nimekuwa nikipokea changamoto hii ni Dakawa, kata ya Lubungo, Melela, Mlali, Mzumbe, Mangae, Msongozi, Doma na Sungaji. Yapo maeneo mengine, lakini haya ni maeneo ambayo ukilala ukiamka tayari kuna changamoto hii. Viongozi wenzangu, matukio haya si tu yanahatarisha usalama wa wananchi, bali pia mali zao ikiwemo mashamba na mifugo.
Tumepewa maelekezo kwenye bajeti ya mwaka huu, taasisi zote tumeweka fedha ya ununuzi wa visukuma mawimbi. Kwa hiyo ninalotaka kusema ni kwamba hilo ambalo tunaiona sasa, kama ni Mheshimiwa mbunge alivyosema, tuongeze idadi ya makundi ya tembo watakaofungwa visukuma mawimbi katika maeneo yetu, iingie kwenye maazimio kwamba sisi tumeazimia kama wilaya ya Mvomero katika kusaidia kuondoa hili tatizo, basi tembo idadi kadhaa, mwenzangu amesema walifungwa visukuma mawimbi nadhani makundi mawili visukuma mawimbi kama vinne hivi. Sasa tuseme kwamba yale vile visukuma mawimbi havitoshi, tuongeze idadi. Kuna swala la kifuta machozi na kifuta jasho, hata mheshimiwa mbunge bahati nzuri aliongea kwenye salamu zake za utangulizi, kifuta machozi na kifuta jasho ni kidogo. Niseme tu kwamba hili ni swala la kikanuni. Mheshimiwa mbunge, hili ni swala la kikanuni. Kanuni ndio ambayo imeweka vile hivyo.